Baada ya sitofahamu ambayo imetokea na imekuwa ikigonga vichwa mbalimbali vya habari hapa nchini Tanzania, hasa katika klabu hii ya Dar es Salaam Africa na mchezaji wake Mukoko Tonombe. Sasa rasmi klabu hiyo imetangaza na kutoa taarifa rasmi kuhusiana na mchezaji huyo Mukoko Tonombe. Sasa issue kamili ilikuwa kwamba Mukoko Tonombe alitakiwa kuondoka klabuni hapo kuelekea pale jijini Kinshasa nchini Kongo katika klabu ya TP Mazembe, ambapo katika makubaliano hayo alitakiwa aende pale kwa Yanga kumchukua Chico Ushindi ambaye tayari ameshamtambulisha, na Chico Ushindi ameshacheza mechi moja tayari ya kirafiki ilikuwa Mbuni FC, lakini baadaye akaja akacheza mchezo mwingine tena wa ligi kuu Tanzania bara. Kwa hivyo Mukoko Tonombe na yeye pia ameshacheza michezo kadhaa ya Dar es Salaam Young Africa toka atue hapo, na msimu huu pia amecheza, lakini kuna taarifa awali zilidai kwamba Mukoko Tonombe hakutaka kuondoka klabuni hapo. Hata hivyo msemaji wa Dar es Salaam Young Africa lakini pia ni afisa habari huyu si mwingine Hassan Bumbuli, naye alithibitisha kwamba Mukoko Tonombe bado yupo katika klabu ya Yanga, na yeye mchezaji huyu aliona kwamba ni bora aendelee kubaki katika klabu ya Yanga na kumaliza mkataba wake wa miezi 6 ambao umebaki. Lakini sasa taarifa zimekuja tofauti kidogo, na ni watu wengi walitegemea hivyo, na hii ni taarifa na kusomea kama walivyoandika wao wenyewe Dar es Salaam Young Africa katika ukurasa wao wa Instagram. Unaweza ukaingia pale ukakuta kile ambacho wao wameandika. Wanasema kwamba tunakushukuru sana kwa mchango wako kama nahodha msaidizi wa klabu yetu ya Young African. Tunakutakia kila laheri na mafanikio kwenye klabu yako mpya ya TP Mazembe. Huyo ni Dar es Salaam Young Africa wakimuaga rasmi Mukoko Tonombe. Kwa hivyo Mukoko Tonombe sasa sio mchezaji wa Yanga. Wao wameshatangaza rasmi kwamba Mukoko Tonombe ameelekea kule nchini Kongo katika klabu ya TP Mazembe. Kwa hivyo sasa Dar es Salaam Young Africa wamebaki na Chico Ushindi na Mukoko Tonombe kuelekea pale TP Mazembe katika klabu hiyo ya Kongo DRC. Kwa hivyo nafikiri kuna makubaliano tayari ambao wameshakubaliana, kwa hivyo kila kitu kimekwenda sawa kwenye klabu hiyo, ambapo mwanzo kulikuwa na mvutano ambapo Dar es Salaam Young Africa alikuwa anavutana na Mukoko Tonombe, huku Mukoko Tonombe yeye alikuwa hataki kuondoka katika klabu hiyo, lakini sasa tayari rasmi ameikubali, na maana kuna maslahi ambayo yamezungumzwa na yeye akaona kwamba ni vizuri basi kuweza kuondoka klabuni hapo. Lakini pia pamoja tuna hayo, kwa watu wengine ambao wamemtakia kila heri ni Yanga WhatsApp makao makuu, wanao wameandika kwamba asante sana Mukoko, umekuwa kiongozi bora kwenye timu yetu kubwa Afrika. Sisi mashabiki wa Yanga tunakukaribisha tena Tanzania. Hawa ni wanaitwa Yanga WhatsApp makao makuu, na wamemtakia kila laheri Mukoko Tonombe katika klabu yake mpya ya TP Mazembe pale nchini Kongo. Kwa hivyo Mukoko Tonombe sasa sio mchezaji wa Yanga, tayari ameshaondoka klabuni hapo na kuelekea nchini Kongo kujiunga na klabu hiyo, ambapo kulikuwa na makubaliano kwamba Yanga watatoa pesa kidogo na baadaye watamchukua, watatoa pesa kidogo na kumtoa mchezaji ambaye ni Mukoko Tonombe na watamchukua Chico Ushindi ambaye tayari wameshamchukua. Kwa hivyo sasa rasmi na Chico Ushindi ameshacheza hapa. Tumeona mechi na Polisi Tanzania amecheza, lakini kacheza mechi na Mbuni FC ambayo ilikuwa kutoka pale jijini Arusha, ilikuwa mechi ya kirafiki. Kwa hivyo ameonekana kuna namna ambavyo kuna kitu ameonyesha kwamba ni mchezaji mzuri, kwa sababu mchezaji kama anatoka TP Mazembe basi atakuwa mchezaji mzuri huyo Chico Ushindi. Kwa sasa tuangalie tu kwa mechi zijazo kwamba atafanya kitu gani katika klabu hiyo ya Jangwani hapo, ambayo mpaka sasa haijapoteza pointi hata moja, kwa maana kwamba haijapoteza mechi hata moja na inaongoza ligi kwa pointi 10 na ikifuatiwa na Simba ambao wao Simba wamekuwa wakitoa draw, na pia mara ya mwisho Simba ametoa draw, na kabla ya draw waliweza kufungwa mechi na Mbeya Kwanza, walifungwa na Mbeya City kumlazi, lakini pia walitoka draw na timu ya Mtibwa kutoka pale jijini Manungu mjini Morogoro, ambapo sasa Simba Sport Club rasmi sasa imeweza kupoteza mchezo mmoja. Kwa hivyo baada ya kupoteza mchezo mmoja inatengeneza fursa kwa Dar es Salaam Young Africa ambao wao wanataka kuchukua ubingwa kwa hali na mali, kwa udi na uvumba, kwa sababu miaka 4 hajaweza kuchukua ubingwa zaidi ya kuchukua kombe la Ngao ya Hisani na kombe la Mapinduzi. Kwa hivyo sasa Yanga imejipanga kweli kweli kuhakikisha kwamba wanachukua ubingwa huu wa NBC Premier League, ligi kuu Tanzania bara, ambayo imemdhamini mpya NBC baada ya Vodacom kuondoka klabu katika kudhamini ligi, na sasa ligi hiyo inadhaminiwa Na ushindani mkubwa kwa sababu tumeona imekuwa na mdhamini mpya ambaye ni NBC Premier League, ukiachana na NBC pia kuna Azam Media Group ambao wao wameweka mpunga mrefu kuhakikisha kwamba kunakuwa na ushindani na yeye kuchukua haki za matangazo hapa nchini Tanzania, ambapo sasa bingwa atakuwa anachukua milioni 750, kwa maana kwamba bingwa milioni 500 na bonus milioni 250 ukiachana na hela ambayo anatoa NBC. Kwa hivyo jumla bingwa anaweza akachukua takriban bilioni 1, kitu ambacho hakikuwepo awali, ambapo mwanzo kulikuwa anachukua milioni 85 kwa bingwa, na sasa hivi ukiangalia karibu asilimia 1,000 na kitu ambazo zimeongezeka katika kitita cha bingwa kuchukua yani ubingwa. Kwa hiyo ni ligi ambayo itakuwa na ushindani, na sasa kwa makadirio tu ambayo kwa haraka haraka ni kwamba kila klabu inapata milioni 40 kwa kila mwezi kutokana na mgawanyo huo, kwa sababu Azam Media Group wao waliweka bilioni 200 karibu na 25 ambazo zinakudhamini haki za matangazo kwa kila klabu. Kwa hivyo ukigawanya hizo katika vilabu vyetu vyote, manake utapata milioni 40 kwa kila klabu ambayo inakuwa inapata kwa kila mwezi kwa muda wa miaka hiyo 10 ambayo ligi hiyo imedhaminiwa na kampuni hiyo ya Azam Media Group. Kwa hivyo lazima kutakuwa na ushindani, kwa sababu vilabu vilikuwa vinapata changamoto kupata pesa ya malazi, pesa ya usafiri, pesa ya kula, lakini angalau imepata chochote kitu. Unaweza kusema kwamba sio pesa nyingi sana, lakini wakitumia vizuri nafikiri itakuwa ni kidogo chachu ya kuleta mapinduzi katika ligi yetu kubwa hii ya Afrika Mashariki ambayo inapendwa pia Afrika Mashariki. Kwa sasa ni mambo tu haya ambayo yametokea kuhusiana na Mukoko Tonombe. Kwa hivyo tusubiri kuona nini kitatokea sasa katika klabu ya Yanga, lakini kwa sasa nafikiri kila kitu kiko shwari, mambo yanaenda vizuri, timu inafanya vizuri, timu inashinda, timu inashinda. Tumeona imeshinda Polisi, japo kuwa ulikuwa ushindi mwembamba, lakini bado klabu hiyo imeweza kushinda bao 1-0. Kwa sasa Dar es Salaam Young Africa ina focus mchezo ujao ambao wanaweza kacheza hapa nyumbani jijini Dar es Salaam baada ya kutoka mikoani na kushuka pointi 6, kitu ambacho walikuwa hawafanyi hivyo kwa sababu viwanja vingine vigumu sana, ambapo Yanga wanashinda sasa hivi, lakini wako vizuri. Kwa hivyo ni kusubiri tu kuona kwamba namna gani mambo yataenda katika ligi kuu hii, na Yanga pia na mdhamini mpya naye ni GSM Group of Companies. Kwa hiyo mambo yako shwari kwa upande wao. Sasa ni kusubiri tu kuona kwamba mambo yanakwenda namna gani katika klabu hiyo ya Jangwani. Kwa sasa hii ni Real Media, nikukumbushe tu kwamba unaweza kusubscribe channel hii na pia ukatufollow katika mitandao ya kijamii. Ukienda pale Facebook unaweza ukaandika kwa jina la Real Media utatupata, lakini pia Twitter utaandika RealTV_online, lakini pia katika mtandao wa Instagram utatupata kwa jina la RealTV_online. Kwa hivyo unaweza kutufollow pale, na kwa sasa bye bye.